إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، فإنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. وإنه كما قال الله عز وجل في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ama baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema za ziada Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikhwatul kiram, kwanza kabisa niusie nafsi yangu pasina kukusahau ndugu yangu kunako swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuishi na macho mawili, mmoja ukitafuta katika dunia yako na ukiangalia kunako akhira. Ndugu zangini, hakika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndilo vazi hasa la mwanadamu katika mgongo huu wa dunia. Kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo sifa pekee itakayokufaa kesho akhera. Kwa hakika ndiyo usia pekee ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwa akiwahusia kila umma. Hakika tuliwahusia waliokuwa kabla yenu nyie ahlul kitab, na nyinyi pia mumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zanguni, si maneno wala si vazi, lakini kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuyafata yale yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuamrisha na kuyaepuka yale yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katukataza. Ndugu zanguni, leo hii tutazungumzia kuna kwa maudhu inayosema hadiyuhu sallallahu alaihi wasallam maa ahli baitihi, mwenendo wake, maisha yake Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na familia yake. Tunapozungumzia familia, haiendi maana kunako maana nyingine zaidi ya wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, watoto wake Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na vilelewa vyake, watumishi wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Labda kwa nini unauliza kwa nini maudhui hii? Na hii ni kwa sababu ndugu zanguni katika imani, nyenendo za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tabia zake, hali zake zimekuwa kwetu sisi ni kiigizo chema, zimekuwa ni hariyun bora sana kwa mwanadamu kujifunza kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaangalia namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akitaamul na familia yake, akiishi na familia yake, akiangalia, akiichunguza mpaka mafunzo hayo yakatufikia sisi nasi kuweza kuishi kama alivyokuwa akiishi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yawezekana mtu ikawa ni wepesi sana kuchunga sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokwenda msikitini au akaingia msikitini au nje ya nyumba yake, lakini ikawa ni ngumu sana mwanadamu kuweza kuishi katika nyenendo za Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokuwa katika familia yake, ima kutokana na kwamba yeye labda akajisahau, Ama kutokana na mughriyat, vyenye kutudanganya vingi sana ndugu zanguni katika imani. Kunako familia yetu tuiangalia vipi? Kama alivyokuwa akiangalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, nyinyi mumekuwa na kiigizo chema kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, liman kana yarju Allah wal yawmil akhir, kwa yule mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Igeni kauli zake, matendo yake, maisha yake aliyokuwa akiishi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyumba yake. Huyu mtu anakuwa amefaulu. Lakini ni kipi kiigizo chetu chema katika familia yetu? Je, mwanadamu Muislamu, twaishi maisha haya katika familia yetu, pamoja na familia yetu, watoto wetu, wake zetu, au wale ambao tunawalea katika familia yetu, kwa kuangalia na kujifunza kupitia tamthilia, ama tuangalia kupitia sanaa, wasanii mbalimbali ndio wanaotufunza maisha yetu ya katika familia yetu, ama tunajifunza kupitia haya maisha ya ndugu zetu wa karibu al-maghrib. Lalgharbu yaqsudu izzana kalla, wa magharibi, kwa maana uzungu haukusudiwi kheri kwa wanadamu, hapana. Innahu kalhayya, yeye anachokupatia ni mfano wa nyoka anayetaka kukudhuru. Islamuna huwa dir'una wa silahuna, lakini Uislamu, maisha ya Uislamu ndiyo ngao yetu na ndiyo silaha yetu na ndiyo taa yetu. Famshu bidhilli liwaiha ya ummati, amefaulu atakayetembea ndani ya kivuli cha Uislamu, ndugu zanguni katika imani. Fainama, wakati alipokuwa akiulizwa Aisha radhiallahu anha kuhusu familia yake, muamala wake, anaelezea maneno ya Aisha radhiallahu anha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana numudhaja, alikuwa ndio kiigizo kikubwa litawadhu wa unyenyekevu katika familia yake. Wakad qala sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya familia yake ni mpole, ni mwenye kujishusha, na akawa anaufunza umma, ma tawadhu ahadun lillah illa rafa'ahu Allah, hakuna yeyote atakayejishusha chini, atakayejinyenyekeza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenamnyanyua. Wama tarafa ahadun, na hakuna yeyote atakayejikweza ndugu zanguni, hakuna yeyote atakayejikweza isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamshusha chini. Basi akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam la yatawadhu an ahadin min ahli baiti. Kwa hiyo Mtume alikuwa hajioni, hajivuni, wala hana kiburi, anajishusha katika watu wa familia yake, kuanzia mke wake mpaka watumishi wake. Wala yukallifuhu ma la yatiqu, wala hamtumi yeyote Mtume sallallahu alaihi wasallam katika familia yake katika yale mambo ambayo anajua kwamba hakika mwenzake atashindwa kulibeba. Hadha, hili ndilo lilo ambalo tumelisahau ndugu zanguni katika imani, na hili ndilo lile ambalo pekee tukishikamana nalo tunairejesha ile familia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake, fama wajadna fiha ghaira baitin minal muslimin, hatukukuta hapo katika dunia isipokuwa nyumba moja tu ya Waislamu, nyumba ambayo kiongozi wake atakuwa ndio mume ambaye anasifika na sifa ya unyenyekevu, kujishusha. Atakaye kuwa ndio mume ambaye anasifika na sifa ya wema, huruma katika familia yake. Ndio mume ambaye atakuwa habebeshi wenzake majukumu ambayo wasiokuwa wameyaweza, si mkewe wala si familia yake, isipokuwa yale ambayo waliokuwa wanaweza. Madha kana ya'malu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi baiti, swali linatupwa kwa mke wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani Mtume alikuwa anafanya nini katika nyumba yake? Madha kana ya'malu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fi ahli baiti, kana kwamba muulizaji anauliza kwa lengo la kwamba na mimi nikafanye. Na ndilo swali ambalo tukiulizana humu ndani ndugu zanguni, sisi kama viongozi, kwa sababu nyumba ni mamlaka ndogo ambayo kiongozi wake ni mume. Arrijal qawwamuna 'ala an-nisa, madha ta'malu fi ahli baitik, wewe unafanya nini unapokuwa katika nyumbani mwako? Kila mmoja katika nafsi yake basi ndio shahidi. Tumekuwa ndugu zanguni katika imani, hatuna zaidi ya KK, kula kulala. Lakini nini alikuwa anafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyumbani mwake? Anakula, analala. Ukiachana na majukumu ya kiongozi pia wa nyumba ambaye ndio mama, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kiigizo, anasema kana basharan min albashari, alikuwa ni mwanadamu kama wanadamu wengine. Katika riwaya nyingine anasema kwamba kana ya'malu ma ya'malu ar-rajuli fi ahli baiti, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya yote ambayo anafanya mwanaume yeyote. Tamfi anakataza tukiamini ya kwamba mtume alikuwa ni malaika, ama mtume alikuwa na nguvu zingine ambazo Mwenyezi Mungu alizomuongezea, ama mtume alikuwa haifanyi yale mambo ya kiubinadamu kama vile tendo la ndoa, kama vile mtume kukasirika ama kufurahi. Yote haya mtume alikuwa ni kama mwanadamu kama wanadamu wengine. Kana basharan min albashari yufli thawba, alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam akiiweka katika hali ya usafi nguo yake. Wayahlubu shata, na alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam akikamua mbuzi wake. Wayakhsifu na'ala, na alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam pia akitengeneza kiatu chake, akisafisha kiatu chake. Kazi hizi yawezekana zikaonekana ni katika kazi nzito sana kwa baadhi ya sisi ndugu zanguni, lakini wakati mmoja mmoja unapojiingiza na ukazitenda ndugu zanguni katika familia yako, hali ya kuwa mtumishi wako yupo anakuona, lakini mtoto wako yupo anakutizama, na mke wako anakuona kwamba wewe unashughulika katika kazi za familia yako. Kaingia ukakama, ukasafisha mazingira, ukajiweka sawa. Wakati mwingine wewe mwenyewe lam tukallif ghaira, hukumtuma kwa njia ya taklif mtu mwingine, maanahu, pamoja na kwamba ni jukumu lake. Madha turabbi, wewe unaingiza nini katika nafsi yake? Yule mtoto ataondoka na funzo ya kwamba hakika mama ni msaada mkubwa ndani ya nyumba, ambaye msaada huo unatakiwa usaidiwe pia. Hakika mama si mtumwa ambaye anatakiwa atumwe na aulizwe kwa nini umeweka hapa pasipokuwa sahihi. Nao pia watajituma kuweza kumsaidia mama yao. Lakini pia hii wako wewe mume huwa ni sadaka kubwa, haina mfano unayoitoa katika familia yako. Kullu ma'rufin sadaqa, Mtume anasema kila wema unaotenda huwa ni sadaka. Lakini pia ndugu zanguni katika imani, hatujui kwamba hakika Mtume sallallahu alaihi wasallama kesha fungamanisha kwa hakika yeyote mwenye kumwiga yeye atakayefanya kama alivyokuwa anafanya Mtume sallallahu alaihi wasallama katika nyumba yake, kwa hakika anapata mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na zaidi na kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala yazalu abdi, hatoacha mja wangu, yataqarrabu ilayya bin nawafil, akijisogeza kwangu kwa mambo yanayokupendeza, mambo madogo madogo yenye kuingiza mapenzi makubwa baina ya familia, kwa mambo ya sunna, hata uhibba. Hadithi al-Qudsi anasema mpaka mja huyu mimi nitampenda. Fa idha ahbabtu, mimi ninapompenda mja wangu, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, huwa pamoja na kulisaidia sikio lake analosikilizia, wa yadahu allati yabtishu biha, na mkono wake anaotumia, wa rijlahu allati yamshi ilaiha, na mguu wake ambao anatembelea. Basi msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unateremka kwako wewe kiongozi wa nyumba. Sababu kubwa ni kuweza kuisaidia familia yako. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humsaidia mja pale ambapo mja anapokuwa anamsaidia ndugu yake. Huyu mume kasimamia katika shughuli za familia yake kutoa msaada kwa mtoto wake, katoa msaada pia kwa mke wake na kwa mfanyakazi wake. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala simsaidie? Mambo mengi yanakuwa ni magumu kwa sababu ndugu zanguni hatupo tayari kuwasaidia wenzetu. Kwa hiyo jishushe ndugu zanguni, pamoja na cheo chako kikubwa, lakini jishushe, ingia kufanya baadhi ya amali. La yalumanna laumata laim, wala sikukumbe lawama za yote atakayekulaumu kwamba labda wewe unatumwa sana au unapelekeshwa sana, bali mwambie tu kwamba haya ndiyo mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa huwa rasul, na yeye ni mtume sallallahu, alikuwa anaweza kumuita swahaba yake yoyote yule ili aweze kushughulikia, lakini akaingia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuweza kuyafanya mwenyewe katika familia yake. Lakini pia ndugu zanguni katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati kama huu akishughulika na shughuli za familia yake, anasema Aisha, kana yakunu fi mihmati ahli, alikuwa anajiingiza katika kazi za familia pia anahusika, pamoja na kwamba yeye ni mtume, kazi yake si ibada tu peke yake, lakini ibada amezifanya mpaka katika nyumba yake. Fa idha sami'a al-adhan, lakini anaposikia adhana bas taraka dhalik, anaacha hayo na kuingia kunako shughuli za familia yake. Kana muhsinan, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kukithirisha kutenda wema, layinul janib, na ni mpole pia kwa familia, wataaluf, anawasogeza karibu, anawazoesha, anawaunga, wala hawahami wala hawakimbii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wataawanu ala albirri wattaqwa, Na saidianeni juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na saidianeni kunako wema, na wema mkubwa utakaoutoa ndugu zanguni ni katika familia yako. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimuliwa kwamba wakati akiwaona watoto wake wanakuja, na katika mtoto ambaye ni kipenzi chake mkubwa ni Fatima alayhi salatu wassalam. Sasa alikuwa akimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanaye anakuja, anamchangamkia. Basi Mtume ananyanyuka katika sehemu aliyokaa na kumfata mwanaye, na anamwambia marhaban ya binta nabii, karibu ingia ewe binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fayakhudhu, kisha anamchukua kwa mkono wake, wayukabiluha, na anambusu. Lakini ni swali ambalo unaweza ukajiuliza, mzazi gani ambaye pengine anaweza akamchangamkia akawa ni bashasha mwenye furaha anapokuwa mwanaye anaingia? Zaidi zaidi anakuwa ni mkali sana mzazi wakati huu anapowaona familia yake, lakini ni mpole sana anapokuwa anaona watu wengine wa nje. Lakini Mtume kitendo hiki cha kumchukua, umma mkubwa unajifunza namna gani anatakiwa waishi na familia yake, na akanyanyuka katika sehemu alipokuwa amekaa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumkalisha binti yake kipenzi Fatima radhiyallahu anha ajma'in. Wanasimulia wake zake Mtume, wanasema tulipoona hivyo tukagundua kwamba hakuna yote atakayefikia kunako mapenzi makubwa ya familia yake kama alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhata yaum, na siku nyingine pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na mjukuu wake Hasan na Hussein, anasimulia Abi Huraira radhiyallahu anhu, kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yuldighu lisanahu lisabi, alikuwa akiutoa ulimi wake nje akimfanyia michezo midogo midogo, yani akitaka kumfurahisha mjukuu wake. Fayara, basi yule mtoto alikuwa anaona humrata lisani, ule wekundu wa ulimi wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, fayaushu, basi mtoto anatabasamu na anakuwa na furaha sana. Hii ndio ilikuwa ni ada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii ndio ilikuwa ni kawaida. Lakini sisi tunazungumza kwa mikono, ndugu zanguni, tunazungumza kwa matusi ya laana, wakati mwingine tunasuhubiana nao hawa kwa kuwatukana, kuona kwamba si kitu chochote hakitakiwi kusogezwa karibu, hawa watoto watanizoea. Bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watoto wake ndio walimzoea, lakini kwa mazoea aliyokuwaje? Kwamba huyu ni baba mlezi, huyu ndio mwalimu wa umma, huyu ndiye ambaye kwake utachuma kheri, kwake utapata kheri. Lolote utakalomuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam anakupatia, lolote utakalomfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam anakusamehe. Ndio wakawa na uwanja mpana, wamemuelewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka mtoto mmoja anasema, kulikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Zahir ibn Amr. Mara nyingi alikuwa akifanywa michezo na mzaha na masahaba radhiallahu anhu, na alikuwa ni mtu wa kijijini, lakini akija mjini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mzigo, basi Mtume anamchangamkia na anatangaza kwa watu kabisa, Zahir badiyatuna wa nahnu hadhiruna, hakika huyu Zahir ni kipenzi chetu wa kijijini, lakini na sisi ndio vipenzi wake wa mjini. Lakini anakuja na baadhi ya zawadi anampatia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja ameingia na mzigo wake sokoni akiuza, ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kwa nyuma akamkumbatia na kumziba machoni, halafu na kutangaza biashara. Akasema, nani anayeweza kumnunua huyu mtumwa? Nani anaweza kumnunua huyu mtumwa? Hali ya kuwa Zahir mwenyewe Ibn Amr wala hajui kwamba ni nani aliyemfumba macho. Wakati huo akatamka akisema, arsilni man hadha, niachie nani huyo? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anazidi kutangaza biashara, nani atakayemnunua huyu mtumwa? Bas wakati Mtume alipokuwa akimwachia, anageuka nyuma, anamkuta ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwili wake umeambatana kabisa na mtu wa kijijini. Akasema, sikuwa na furaha zaidi ya kupenda vile ukaribu alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amenikumbatia kwa huruma kabisa, nikamuonea huruma biashara aliyokuwa akiitangaza Mtume. Nikasema, kwa hali kama hii utanikuta siwezi kutoka sokoni, ewe Mtume, sitoweza kuuzika kwa sababu mimi ni mtu wa kijijini na hali yangu ni ya chini na mimi ni mtu dhaifu, sionekani mwenye hadhi, sionekani mwenye kupendwa. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuunga kwa maneno yake, akasema, lakini wewe sio mtu wa chini, sio mtu ambaye ni dhaifu, wewe ni muumini unayeamini la ilaha illa Allah, walakinaka ghalin, wewe una thamani kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'd, ikhwatul kiram, usikum marratan thaniya wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Ama kwa hakika ndugu zanguni katika iman, naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ndugu zanguni kunako swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal iqtida'u bihadihi, na kupita kunako nyenendo zake, sunna zake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndani na nje. Ndugu zanguni, hakika yeyote mwenye kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kaingia kunako kupendwa na Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kasema, qul in kuntum tuhibbuna Allah, waambie ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fattabi'uni, basi nifuateni mimi mtume wenu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuachia sunna za kauli na akatuachia sunna pia za matendo mbalimbali ndani ya nyumba na nje ya nyumba. Na yeyote atakayejaribu kukusanya sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nyingi, lakini katika sunna ambazo tunazozisahau sana ni muamala wetu, uhusiano wetu na familia yetu. Ndugu zanguni, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ndiye mwenye kuigwa na kupigiwa mfano hasa kunako uhusiano na ukaribu uliokuwa mwema, mpole. Mtume alikuwa ni mkarimu, alikuwa ni mwenye huruma, mnyenyekevu, lakini alikuwa ni wakati mwingine ni mwalimu ambaye anayefaa kufundisha umma. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiona ovu lolote katika familia yake, haonekani katika sura kama ile ambayo alikuwa akionekana akiwa mwanzo, akiirekebisha kwanza familia yake kunako maadili yaliyokuwa mema. Na hii hatumaanishi kwamba mtu awe mpole katika familia yake manake afumbie macho au akapuuza yote yaliyokuwa maovu anayeona kwa mkewe au watoto wake. Hakuwa hivi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikilize Aisha radhiyallahu anhu akisema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake, idha talaa ala ahli baitihi kadhaba kidhba, akigundua miongoni mwa watu wa familia yake wameongopa uongo wowote. Hili ni dhambi. Pengine katika sisi twapokezana katika familia, au pengine katika sisi twafundishana. Unamwambia mtoto jambo ambalo ni la uongo, pengine mwambie mimi nimelala, upo tu umekaa sebleni, lakini namtuma akaongope. Anajifunza nini huyu mtoto kupitia huyu mzazi kwa maneno yake? Kamwambie kwamba sipo, au amwambie hivi. Kwa hiyo watoto wengi wanaakisi na kujifunza tabia hasa kutoka kwa huyu mzazi mwenyewe, kwa namna ambayo pengine mzazi mwenyewe hatambui. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ndo anapigiwa mfano kunako kuadabisha familia yake kwanza mwenyewe, kuanzia wake zake. Akimgundua yeyote kafanya ovu lolote, a'rada anhu. Anasema Aisha alikuwa basi Mtume anampuuza kabisa, haongei naye wakati mwingine. Bal arafnahu dhalika, tulikuwa tunalijua hilo kupitia ukimtizama usoni. Mtume wakati mwingine alikuwa hakuangalii. Siku moja Aisha radhiallahu anha katafuta nguo nzuri yenye picha kaweka katika dirisha lake, kisha anangojea mume wake akiingia msifu. Basi Mtume alipofika mlangoni kuangalia ndani, anakuta kuna pazia yenye picha ya kiumbe hai. Mtume pale pale akabadilisha sura yake. Anasema Aisha, nilipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam nikajua kuna dhambi nimelifanya, nikasema a'udhu billah, najikinga kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama kuna baya lolote nimelifanya nibainishie. Akamwambia, hii picha imeingiaje humu ndani? Ambayo ndio picha yake ile. Alifikiri labda pengine angeweza kusifiwa. Basi pale pale akasema nikaingia ndani nikachana. Kuyaridhia ndugu zanguni maovu yanayofanywa katika familia yetu ni kuibomoa. Kwa hiyo tukosoe, tuyarekebishe, tuyatengeneze. Ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wakati mwingine anasema warubama, siku moja nimemsimulia habari za mtu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaisikiliza, kisha akasema wama uhib, wala sipendelei mimi kumsimulia mtu ndani ya familia yangu, kwa sababu yawezekana ikawa ni ghiba au usengenyi au kazungumza katika masala ya tuhma. Akasema wama uhibbu anna li hakaitu insana, wala mimi sipendi kabisa tabia ya kuweza kumsimulia mwanadamu. Siku moja namsimulia tabia mke mwenzake Safia bintu Huyay. Safia bintu Huyay radhiyallahu anhu, Myahudi huyu. Sasa wake hawa wenza wana kawaida ya kusema na vibaya sana. Anasema akamwambia, bwana Safia ni mwanamke sawa, Yule ni mfupi, anasema nikamwambia ni kasira, mfupi sana, lakini pia ni Myahudi, mimi ni mrefu, anakusudia Aisha radhiallahu anha, nina hadhi kadha wa kadha. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam neno alilosema akasema, laqad qulti kalima. Aisha ni kipenzi chake mkubwa. Mara nyingi Mtume anasema usiniuzi mimi kupitia mke wangu Aisha. Anasema nikasema laqad qulti kalima, anakosoa pamoja na kwamba anampenda. Anasema umelizungumza neno zito sana la kumtuhumu mwenzako. Lau muzijat bima'il bahri, neno lako hilo kama lingekwenda kuchanganywa na maji ya baharini, lam tazajat, basi neno hilo lingebadilisha radha. Sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana katika Tabarani anahamasisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema aliqu sawt, aliqu sawt haythu yarahu ahlul bait, ining'inizeni bakora sehemu ambapo familia itakuwa inaiona wakati huo. Kwa nini? Anataka Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya Mtume yanaweza asifanye kazi katika familia, hasa hasa kwa watoto. Lakini wakati mwingine asiwe mzazi ni mwenye huruma sana kuwaachia wajielekezee kamba zao, maamuzi yao wao wenyewe wafanye wanalolitaka. La, wakati mwingine wanapofanya ovu awe ni mkali, aulizie wameswali, aulizie kwa nini wameongopa, au kwa nini ameiba, au muadabishe kwanza yeye mwenyewe, lakini si swala la kuweza kumtuma afanye maovu. Anasema Mtume kwamba yeyote, anamfundisha mwanaye, anasema yeyote atakayekufanyia ugomvi wowote, anamfundisha mwanaye, yeyote atakayekusumbua basi tumia silaha ya kumuuma, muume huyo, au chukua jiwe mpige. Mzazi ndo anamfundisha mwanaye. Angelimfundisha labda pengine awe na huruma, amsamehe, azidi kuwa ni mwenye kumsalimia, wapatane katika familia yake, kwa sababu bakora inahitajika sana kuwa ni kiadabisho wakati mwingine. Ndio maana Mtume anasema fa innahu adabun li ahli, hii inaweza kuwafunza na kuwaadabisha familia. Kwa hiyo hivi ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpole na mwenye huruma katika familia yake. Muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonyeshe haki na ajalie tuweze kuifuata, na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuonyeshe, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonyeshe batil na tuweze kuiepuka. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana iftah lana abwaaba rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr. Allahumma atina kitabana biyaminika yawm al-qiyamah. Allahumma ighfir lana dhunubana amma wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama, waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta wa aqimus salat.